Ili askari aweze kupigana vita na aweze kushinda, kabla ya kwenda kupigana vita, nchi yake itahakikisha inampa kila kitu kinachomsaidia usalama wake. Kwa hiyo nini ninachotaka kuzungumza ni hasara sana kuingia kwenye maombi ya vita kabla hujajizatiti. Hii vita tunayopigana ni sawasawa na vita ya mamba na simba. Simba ana nguvu katika nchi kavu na mamba ana nguvu katika maji. Wewe nguvu yako iko katika nuru, wao nguvu yao iko katika giza. Sisi tuna uwezo wa kuwafuata mpaka kwenye giza zao tukawachomoa na kuwatandika, ila wao hawawezi kuja kwenye nuru. Ili uweze kwenda kwenye giza lao, hakikisha unaenda na nuru, kwa sababu nuru hata iwe kidogo vipi haitakaa izidiwe na giza. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 anasema, na ndani yake iko nuru, nayo nuru yang'aa gizani, na wala giza halikushinda. Sasa wewe ni nuru, hakikisha una uhakika na nuru unayoenda nayo. Usije ukajidanganya unaenda na nuru, kumbe bado una giza, ukaishia kunaswa ufalme wa giza.